Biashara. Nimeongea sana masuala ya kibiashara kwa sababu ninakumbana na watu ambao wameingia mikataba ya kibiashara na mambo yameenda tofauti, kuna maumivu makubwa kwenye biashara, na najiuliza hivi Mungu alikuwa yuko wapi? Iko hivi, unapoingia kwenye biashara yoyote, unaingia kwenye mkataba wa kibiashara, unaingia kwenye uwekezaji wa kibiashara, iwe ni ukulima, iwe ni shamba, iwe ni biashara yoyote unayotaka kufanya, ninakupa ushauri, tafuta uongozi wa Mungu kwanza. Wenzetu wa Israeli katika mojawapo ya mafanikio yao hawafanyi chochote bila kutafuta uso wa Mungu. Tarajia mpaka sasa hivi umenielewa. Nilifikiri unasema hivi, Mungu tunakushukuru kwa jeshi la malaika, maana tayari wapo. Sasa sikwambii umuige, maana huwa akija darasani kufundisha wakati mwingine alikuwa siku ya Jumatatu akiomba anaombea mpaka Ijumaa. Kwa hiyo sisi tumezoea walimu wengine wakija kila siku ni maombi, kila siku ni maombi. Kwa hiyo ikifika Jumanne unashangaa profesa anaanza kufundisha. Sasa saa nyingine tunamkumbusha, profesa hatujaomba. Anasema jana ulikuwepo. Ukimwambia ndio, anasema hatukuombea na Jumanne tuliombea, na Jumatano tuliombea. Kwa hiyo Mungu wako anasahau. Yaani uhusiano wake na Mungu ni wa namna yake. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Unajua kuna saa unakuwa na uzoefu, au niseme lugha nzuri, unakuwa na mahusiano na Mungu kiasi kwamba hata staili yako ya kuomba inabadilika kabisa. Wale ambao walikuwa wanamfahamu marehemu mchungaji Kisaka, ukimsikia Pastor Kisaka akiomba na mpaka unaweza kusema hivi, anaongea na nani? Yaani kama anajadili tu. Anasema, baba, nimeona vijana wamekuja hapa. Baba, nikawatazama, nikawaangalia, nikasema kama wadogo namna hii wanakupenda, sisi wazee tutasemaje? Sasa Mungu, kaa vizuri nikwambie jambo. Yaani yeye Mungu ni rafiki yake mpaka anamuona amekaa kwenye kiti. Kwa hiyo anamwambia kaa vizuri, kuna kitu nikusimulie. Wakati nasoma White, kuna vitu nimekumbana navyo humo, nikasema laiti wa Kristo angejua. Ellen White anasema shetani ametutia hofu ya maombi na kumuona Mungu kama vile ni hakimu aliyekaa kwenye kiti. Ukienda kuomba tu anakuambia ehe, dhambi zako zote zimeisha, kama hujazimaliza usikanyage hapa. Mungu hayuko hivyo. Baba yetu hayuko hivyo. Hapana. Mnamfahamu Dr. Heri Mhando? Sasa alikuja hapa wakati fulani. Mimi nachunga Tegeta wakati huo. Amekuja kwenye juma la uwakili pale, watu wamekuja wengi. Sasa baada ya kipindi tukaingia kwenye chumba ofisi ya mchungaji. Tulikuwa na kina Pastor Singo. Mama mmoja akawa anasema, jamani wachungaji, ngoja niwaombee. Tukakubali. Katika ombi lake, kumbe mama amefurahia presentation ambayo tumeifanya pale. Akasema hivi, Mungu nakushukuru maana vijana hawa umewaleta wakutumikie. Hata akina Dr. Heri hawa sasa wakipumzika, kuna vijana wako hapo. Niliposikia tu nikafungua macho. Nikamwona Dr. Heri anafanya hivi. Ile yule mama anasema amina. Ilikuwa sio zamu ya dokta kuomba. Akadaka. Akasema, baba, pamoja na hayo nimekubali yote, lakini hili la kupumzika nimekataa. Anasema, baba, wakati kama watamuita Mmbaga Canada, mimi nitakuwa Marekani. Akiitwa Kongo, mimi nitakuwa Kenya. Hapumziki mtu hapa. Kwa jina la Yesu, amina. Sasa tumemaliza pale, watu wakacheka kama wanavyocheka na nyie katikati ya ombi. Nikamwambia dokta, imekuwa kwaje? Anasema, sikia, ningesema amina inakuwa. Nimeamua kulifuta mapema hili. Isikilizeni ndugu zangu, Najifunza kwa hao wazee. Kuna mzee alifariki kule Upareni anaitwa Mchungaji Aaron. Kwa mzee sana. Mvua imegoma kabisa wakati huo. Hali ni ngumu, watu wanahangaika. Mchungaji Aaron akamwambia, mnahangaika, twendeni tukamwambie mwenye mvua. Akaenda kwenye mlima, hakufumba macho, anaangalia juu. Jina alilomuita Mungu ni jina ambalo alikosa lugha akamuita Ikangakanka, yani lijitu kubwa ambalo huwezi hata kulisogelea. Akamuita Mungu kwa hilo jina, akamwambia ng'ombe wanakufa na watu nao watakufa, alafu unaangalia shauri yako. Unajua wanashuka kwenye ule mlima, wingu likatanda, mvua ikanyesha. Haleluya. Nachotamani, yani kama ungepasua moyo wangu kusema, mchungaji, kitu gani unatamani kutuambia? Natamani kila askari wa Mungu ajue amepewa upendeleo wa maombi. Na usiogope kabisa. Sikia maneno haya. Anasema kwenye kile kitabu cha Prayer ukurasa wa 12 paragrafu ya 4. Ombi hupatia moyo mawasiliano ya haraka na chemchemi ya uzima. Nimejifunza kwa mtoto anaitwa Ishmael. Ishmael mtoto wa kwanza wa Abraham. Kila alivyokuwa anakuwa, alikuwa anamuona baba yake akifanya ibada. Kwa hiyo alifundishwa ibada na baba yake. Mnakumbuka ile story aliyofukuzwa Hajiri na Ishmaeli mtoto wake. Biblia inasema akafika mahali akamuona mtoto wake, asema anataka kufa, akamweka mbali utupu wa mshale, anasema sitaki kumuona kijana akifa. Hajiri akaenda pembeni. Ishmaeli amekaukiwa na maji. Ili ujue Ishmaeli aliomba, sikia maneno ya malaika. Anamwambia Hajiri, Hajiri, nyanyuka, nimeisikia sauti ya mtoto. Hasemi nimeisikia sauti yako, nimeisikia sauti ya mtoto. Baadhi ya wanazuoni wa Agano la Kale wanasema Ishmaeli alilia kwa lugha ya kwao, Elohim, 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 ambao ndio kilio alilia Yesu wakati anakata roho msalabani. Anasema hiyo ikamgusa Mungu, akasema huyu mtoto kwenye kukaukiwa na maji anajua kuniita. Mama yake akafunguliwa macho, akaona kisima kiko hapo, akamnywesha mtoto. Na ahadi ya Mungu ilikuwa ni hii. Wakati Ibrahimu analia anapoona wanatenganishwa na Ishmael mtoto wake aliyempenda, Mungu anamwambia huyu mtoto Isaka ndiye mrithi, ila kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, na yeye atazaa maseidi 12, prince 12, maseidi 12. Anasema nimekusikia. Huyu mtoto alijua habari ya Mungu, alifundishwa na baba yake. Nimalizie katika roho ya unabii, nimalizie paragrafu hii alafu tuingie kule mwingine. Spiritual Gifts, ukurasa wa pili, paragrafu ya 264. No, ni sura ya pili ukurasa wa 264, samahani. Anasema maombi ya siri. Hapa ndipo nataka kila mmoja asikie vizuri. Maombi ya siri. Anasema maombi ya siri. Usipuuze maombi ya siri, kwa maana ni moyo wa mambo ya kiroho. Anasema hivi, kwa maombi ya dhati ya bidii, omba usafi wa roho. Omba kwa bidii, kwa shauku na kwa dhati. Vitu vingapi? Vitatu. Anasema omba kwa bidii, omba kwa shauku, omba kwa dhati, kama ambavyo ungeliomba endapo maisha yako yangekuwa hatarini. Yaani wakati ule sasa, hapa kuna mtu yuko mbele yako anakuambia Omba ombi lako la mwisho na kupiga risasi. Si ungeomba kwa shauku? Si ungeomba kwa bidii? Anakuambia unapoomba maombi mengine usije ukachukulia ni ya kawaida, yachukulie serious kana kwamba ndio mwisho wako wa kuishi. Kuwa serious kabisa. Na mimi nawaambieni, unapokuwa na ile roho ya kuomba imekuja kwenye moyo wako, upo kwenye daladala, upo kwenye gari, uko shambani unalima, usiseme ninasubiria nikifika nyumbani ndipo nitaomba. Achana na hiyo biashara. Pale pale omba. Mimi ninaomba nikiwa ninaendesha gari. Kuna wakati ninaomba niko bafuni ninaoga. Maana huwezi kujua kwa nini Mtakatifu amekuletea ile habari ya kuomba kwa wakati ule. Na mimi hii sikuijua, nilijifunza kwa watu. Nakumbuka wakati fulani tulikuwa tuko Marekani, tumemaliza juma la uamsho. Watu wameondoka tu. Nipo kwenye gari ya mchungaji, mke wake ndo alikuwa anaendesha. Akapigiwa simu na muumini mmoja, mchungaji, anaambiwa, "Pastor, barafu imedondoka huku tunakoelekea, hali ni ngumu, magari yanakwama barabarani, mtuombee." Mke wa mchungaji ndiye anaendesha gari wakati ule. Nikashangaa yule mama, pastor ndio akamwambia, mama, umesikia hii habari? Asema nimesikia. Asema hii ni ya kuombea. Nikasubiria mama mchungaji apaki gari ili tuanze maombi. Nikashangaa mama yuko highway, gari iko speed, anaomba kwa sauti. Anaendesha gari huku anasema, Baba, watunze watoto wako, waepushie balaa barabarani, waondolee changamoto zote, waletee msaada watoto kwa wakati. Mimi wakati ule mawazo yangu yapo kwenye kufumba macho, tufanye nini? Tuombe. Huku mama anakanyaga mafuta, anabadilisha gia. Sasa wakati na mimi nikaangalia kwa kuibaiba. Unajua ukiona vitu vigeni usijidai mshamba sana. Nikawa naangalia kwa kuibaiba, mchungaji na yuko kwenye pozi gani wakati huu? Kupiga jicho nakuta pastor naye ameangalia, lakini anasema amina, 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 amina. Kufika nyumbani tu, tumefika pale nyumbani, nikamuuliza mama mchungaji, mbona uliamua kuomba huku unaendesha gari? Kumbuka na mawazo yangu ya Kiafrika, tufumbe macho tuombe, sijui nini. Yule mama akanifungua akili kwa mara ya kwanza. Akaniambia, pastor, iko hivi, ukiambiwa na mtu umuombe, usiseme nita. Omba saa ile ile. Saa ile nimeomba kwa sauti kwa sababu tulikuwa tuko wote watatu. Ningekuwa peke yangu nisingeongea maneno, ningeongea moyoni. Anasema kwa sababu hujui kwa wakati huo maombi yako yataleta tofauti gani. Nikasema hii nimeichukua. Na mimi popote ninapojisikia kuomba ninaomba. Haleluya. Maombi ni muhimu sana. Ilikuwa ndio siri ya Yesu. Dr. kwa wale ambao wanafuatilia vitabu vya maombi, Dr. Myles Munroe kwenye kitabu chake cha maombi anaeleza hili, anasema Yesu alipokuwa ana kazi nyingi, nafikiri pia anachukua ya Martin Luther, anasema alikuwa anafanya kazi kidogo lakini alikuwa anaomba sana. Kwa hiyo ukiona Yesu amemfungua macho kipofu ndani ya muda mfupi, ni kwa sababu alitumia muda mwingi na Baba. Haleluya. Hebu nenda ukafanye hili zoezi alafu utakuja kunipa feedback wewe baadaye. Niongee nao ambao unatakiwa kufanya presentation kwenye kamati, unatakiwa kufanya kitu fulani kesho, kesho kutwa. Chukua ile makaratasi ambayo unatakiwa kufanyia presentation. Chukua ile makaratasi, tumia muda mwingi katika kuomba. Utashangaa ukisimama kuongea, wanaokusikiliza kila mtu anakubali unachokisema. Sio kwamba umewagilibu akili, ni kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako anakufundisha kuongea na wanaelewa haraka. Kwa badala ya kuwa na muda mwingi wa kuulizwa maswali, hapo hatuja kuelewa. Unashangaa tu watu wanauliza, nani mwenye swali? Sema tumeelewa. Mwisho wa kunukuu. Mimi ilinikuta wakati nina defend masters. Wakati huo kwanza walipanga iwe siku ya Sabato. Nikaongea na mwalimu nikamwambia mimi sitaweza. Tukaongea sana, akaniambia hii ni ngumu, maprofesa ndio wana nafasi na nini. Nikambembeleza, mwisho akaniambia ngoja tuone cha kufanya. Siku tatu kabla ya kudefend akanitumia email. Anasema tumepata nafasi ya wanafunzi kama 4 na wewe utakuwa mmoja wapo ambao mtapresent Jumatatu.
Sasa ubaya wa kupresent mkiwa wachache, umenielewa? Maprofesa ndio wana akili nyingi wakati huo, ila mkiwa wengi na wenyewe wanachoka. Sasa tuko wachache. Nilikesha kuomba, nimeshika ile pepa yangu, nikamwambia Mungu, nisimamie, nisimamie, nisimamie. Nikaomba. Saa ya presentation imefika, nikaanza kushusha vitu, shusha shusha, ile namaliza. Yule msimamizi akauliza wale maprofesa, jamani, kuna mtu mwenye neno hapo? Akanyosha profesa mmoja wa Kihindi, akauliza swali. Sasa Kiingereza cha Kihindi sikumuelewa vizuri. Huyu mwingine ambaye alikuwa ananisaidia kusimamia ni Marekani mweusi. Yeye ameshawazoea Wahindi kuwasikiliza, akadakia. Akaniambia vizuri, sema anauliza kwa nini ulitumia qualitative badala ya quantitative. Nikaanza kuelezea kidogo, hata sikufika katikati, akadakia. Akaambia mimi ndo nilimsimamia, nilimwambia afanye hivi iwe hivi. Yaani mimi najibu sijamalizia, profesa ndiye ananisaidia kujibu. Mimi ndo nilimwambia afanye hivi kwa sababu hii na hii na hii. Yaani unanijibia mimi tena ambaye ndio natakiwa nibamizwe na maswali. Baada ya pale sema mwingine, anasema hakuna. Nikamwambia hongera, umepita. Haleluya. Sio akili, ni neema. Maana baada ya pale kuna rafiki yangu kutoka huku Guyana alipresent, na ile lijamaa liko smart kuliko mimi, na mimi nalikubali kichwani liko vizuri, lakini likarudishwa. Nikamwambia haijakaa sawa, nenda kaifanyie kazi. Ndugu zangu, tuseme tusiseme, ukweli uko pale pale. Ukitaka nguvu, kuwa mtu wa maombi. Kitabu cha Yohana 4:23 anasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Tukija kwenye maombi ya kanisani kawaida, mnajua kuna watu ambao wanakuja kuabudu katika style ambayo tunaita ni kama ni classical. Kuna lugha wanatumia classical worship. Yaani iko kitaalamu sana. Yaani hata ukiangalia ibada kama imekaa vizuri hivi, lakini sio ya kiroho. Ina madoido mengi lakini sio ya kiroho. Kwa mfano kwenye makanisa makubwa ambayo unayafahamu, kwa mfano kanisa kubwa duniani ambalo unalifahamu wewe, kwanza ukiingia tu style ya ile kanisa ilivyo, unaweza ukaogopa, ukahisi Mungu yuko hapo dakika hiyo hiyo. Maana kwanza tu mavazi aliyovaa wanaoendesha ibada. Alafu kuna mtu anashika kadubasha kana. Yes, tumeelewana eh? Alafu ukitazama kuna mishumaa iko kadhaa pale. Alafu mafungu hayasomwi ovyo. Tuangalie Mathayo. Ukicheza hapa malaika wanakushughulikia. Ni staili nzuri sana. Safi. Hata sisi tuna ya kwetu. Ile inaitwa liturujia. Kila dhehebu lina ya kwake. Ukienda Katoliki utakuta ya kwao kwa staili hiyo. Nenda Lutheran utakuta wana ya kwao. Utasikia kabisa inaendeshwa vizuri, alafu inapigwa na Kilatini kidogo. Itapigwa Kiswahili sijui nini, lakini Kilatini kitawekwa. Christe eleison. Sasa ukisikia hiyo unasema hapana, Mungu yuko hapa. Ukija kwa Wasabato, atasimama mtu wa fungu kuu. Anasimama, anasoma, anaenda anakaa. Baada ya hapo tutasikia ombi. Yaani inakwenda systematic. Nikwambie, unaweza ukawa systematic kidini, lakini kiroho zero. Hamna chochote. Na Mungu anatafuta watu ambao wanamwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Kila unachokisema unakisikia ndani ya moyo wako kweli kweli. Kinatoka ndani, unamaanisha hivyo. Sasa iko hivi. Kuna ukweli wa madhabahu katika maisha ya Yesu ambao hakuna Mkristo anapaswa kuukosa. Katika siku chache zilizopita tumetafakari sana juu ya madhabahu katika maandiko, katika maisha wale waliozijenga.
Madhabahu ni sitiari ya mahali na muda wa ibada kwa Mungu wa kweli na aliye hai. Mtu hahitaji kuwa na madhabahu halisi aweze kumwabudu Mungu. Kwa kweli, ikiwa mfuasi wa Yesu anaishi maisha yenye msimamo na ya dhati na ushirika pamoja na Mungu uliotawaliwa na Biblia, tayari mtu huyo ameshajenga madhabahu tayari. Haleluya. Tayari amejenga madhabahu tayari. Tayari. Sikiliza. Unaweza ukaandika hili, linaweza likakusaidia katika maisha yako. Yohana 4:23. Oh, hiyo ndio tumemalizana nayo. Wafilipi 2:6 ndio nilikuwa nimeitamani zaidi. Wafilipi 2:6 anasema, ambaye mwanzo yeye alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Kwa nini nimesema hii? Yesu alituonyesha njia ya maombi, lakini hakutumia nguvu yake ya kimungu kujiletea faida ya kiroho. Alionyesha jinsi binadamu anavyomhitaji Mungu. Alidamka asubuhi na mapema ili kuomba. Wewe ile saa ya maombi niliyowaambia, yale maombi ya kitandani ya asubuhi yale, kwanza ule muda unaoamka ukiangalia, cha kwanza unachoangalia ni saa. Saa inakwambia umechelewa kazini. Kwa hiyo unachofanya ni maombi ya Voda Faster. Unaondoka. Nikushauri kama utaweza kufanya hili, ukiweza kulifanya inakuwa ni vizuri zaidi. Kuwa na muda wako ambao unaamka mapema wewe. Sijasema ninyi, nimesema wewe. Kama una eneo lako pale nyumbani ambalo unaweza ukaingia ukafanya maombi, kuna chumba kiko ambacho hakitumiki, ingia kwenye kile chumba. Pata dakika zako kadhaa. Anza kwa kutafakari neno. Usisumbue watu waliolala. Maana kuna watu wakiamka kuomba mpaka wote mjue anaomba. Kuna siku moja tulienda na hawa vijana wangu wa Mahubiri TV, tulienda mahali ako kagesti, ni kagesti ambako yani kako kiaina hivi. Sasa kuna ndume moja kila ikifika saa 9 huyo jamaa anaomba. Yaani na mimi nilikuwa naamshwa na hizo kelele. Ila baadaye nikajicancel kichwani ili nisikereke, nikasema hivi, huyu anatuombea sisi ambao wengine tumelala. Yule jamaa akianza wote mtaamka kwenye hiyo guest. Ni Baba, Baba katika jina la Yesu Kristo. Mtaamka. Mimi nasema katika maombi yako binafsi usisumbue wengine. Kama umeenda kwenye chumba chako pale, fungua kitabu chako cha nyimbo, angalia ule wimbo, unaweza ukaimba moyoni. Ukishamaliza fungua neno, soma neno vizuri, ongea na Mungu wako kimya kimya. Kuna haja ya kumsumbua mtu. Yesu alikuwa anadamka asubuhi na mapema, anaenda kwenye maombi. Na ukimwachilia Mungu mambo yako alfajiri na mapema, mnajua hawa ndugu zetu wanajua hiyo kitu sana. Msione kwa nini nawasifia sana, hata na mimi nina sijida. Hawa jamaa asubuhi alfajiri hajaanza chochote, anaanza na Allahu Akbar, Allahu Akbar. Si mnasikiaga hivyo eh? Na anawahi kabisa kabisa, moja kwa moja anaanza kuchota baraka kabla we hujaamka. Yeye amewahi na mapema kabisa. Ndugu zangu, jifunze ule muda pakiwa pana utulivu wa asubuhi, sema na Bwana. Na Bwana anasema hivi, Zaburi 46 nakupa ahadi hii, 46 fungu la 10, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Yale mashambulio ambayo unayapitia kule kazini, kule katika uchumi wako, utayamaliza katika magoti. Haleluya. Wakati adui zako wakisimama kukushambulia, wewe piga magoti kuomba. Hapo ndipo siri ya ushindi. Marko 1:35, ushahidi. Marko 1:35. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Mimi niombe tu nielezee hii, tuingie kwenye maombi. Zile PowerPoint nyingine kwa leo tutaziacha. Nataka nielezee hii mahali pasipokuwa na watu, ili ukishaielewa hii utajua kwa nini alikuwa anakimbia. Sikiliza ndugu yangu uliyeko hapa. Nilisema Nadhani juzi nimeongea hili. Iko hivi. Unapozungukwa na watu ambao wana mawazo negative, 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 wanakudhuru. Mnanielewa? Bagua aina ya marafiki wanaokuzunguka. Wanaweza kukuathiri kabisa. Unapokuwa na watu ambao wanaongea imani, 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 wanakuambukiza imani. Kama hunielewi, kachukue sumaku mbili au hata moja. Chukua wembe au msumari, uweke kwenye sumaku, uache mpaka asubuhi. Nenda katoe ule msumari kwenye sumaku, nenda kaugusishe kwenye wembe. Utakuta ule msumari umekuwa na sumaku tayari, unavuta wembe. Vivyo hivyo, ukizungukwa na watu ambao wana mitazamo mibaya, hata kama haongei mdomoni, lakini anaamini katika moyo wake, anakuletea madhara. Ndio maana katika mambo ya kiroho inatakiwa uwe na nguvu kuzima nguvu nyingine. Yesu alipoenda kufufua mfu, alikuwa anapunguza idadi ya watu. Maana anajua kuna negative energies ambazo ziko hapo. Sema fulani na fulani. Alipoenda kubadilika sura, hakwenda na wote, alienda na wachache. Maombi mengine nenda mwenyewe, usichukue company ya watu. Nimalizie kwa hili ambacho ilitokea sisi wakati tuko Bugema. Kuna mwalimu mmoja ambaye tulishindana kidogo darasani. Kuna vitu alifundisha, nikanyosha mkono nikamwambia hii haijawa sawa, na mwalimu akakasirika, maana yeye ana PhD, mimi wakati huo ndio niko mwaka wa pili wa chuo, wapi na wapi. Bwana mdogo hata diploma huna, unamkosoa mtu wa PhD. Na akawa ameniapia kabisa kwamba wewe hutafaulu somo langu. Nakumbuka mzee wangu Mwamkonda akanionya kabisa, akaniambia, Mbaga, umevuka boda, uje uchukue cheti mwanangu, urudi, usigombane na walimu. Nikamwambia lakini mzee hapa amedanganya. Sasa yule bwana alikuwa amenitishia kweli, maana kwenye chuo mwenye final ni profesa wako, una ujanja. Na akawa amenitishia sana. Sasa kuna kikundi chetu cha maombi, tuko watu kadhaa, tukaitana, kaambia tuombe tumhamishe chuo aondoke. Sasa maombi mengi tunafanya pamoja, lakini ilivyokuja hiyo hoja, naona bwana mmoja kutoka Zambia hakuelewa sawa sawa, ila akaomba tu kishingo upande, maana kama vile tumemzidi nguvu. Tukafanya maombi pale, tukafanya maombi. Zamu yake ilipofika, ile bwana akaomba ombi ambalo wengi pia na nyinyi mnaliomba. Akasema, Bwana, wenzangu wameomba na mimi naungana nao katika hili la kumhamisha profesa, si kama tutakavyo sisi, utakavyoona Bwana. Nikasema huyu aliyomaliza pale kama ile ya Dr. Muhando, nikaona hii ni kuifuta mapema kabisa. Nikamshika mkono, watu wameshamaliza maombi yenu wa mwisho, nikamshika mkono nikamwambia, ndugu yangu, tumekubaliana wote kwamba aondoke. Kwa hiyo hiyo wasiwasi wako huo, kwanza ana madhara huyu, maana akilisha huu uongo wachungaji wakaenda nao huko kwa washiriki. Kuna mchungaji aliyedanganywa na yeye anaenda kudanganya washiriki. Huyu bwana aondoke. Jamaa hakusema neno. Tukaamini imekuwa. Tukaitana saa nyingine, yule Mzambia hayupo. Tukaomba tena. Pastor Singo yeye anaita ombi la kukazia. Tukakazia tena kwamba Bwana, kama tulivyokubaliana, huyu bwana afanye nini? Aondoke. Unajua wiki haikupita, tuko chuoni tukasikia president wa union amekuja kututembelea. Kwa hiyo wote tunatakiwa tuende kwenye bwalo la kukutania. Tukajaa. Ndiye vice chancellor huyu. Ndiye chancellor by the way. Ndiye chancellor wa chuo. Mzee akatusalimia hapo, baadaye akasema nimekuja kuwapa taarifa kwamba tumefungua tawi lingine sehemu fulani.
Na profesa fulani ndiye atakwenda kulisimamia, na ni yule yule. Ile tunatoka pale, yule Mzambia anakuja anasema, Pastor Mbaga, imetokea. Nikamwambia wewe ndio unaona sasa hivi. Na nashukuru Mungu alikuja kufundisha ile kozi alikuwa mzee Mwamkonda. Huyo huyo mzee Mwamkonda akaja ndio akapewa ile kozi. Tukawa tunacheka tu na mzee, akamwambia mzee, utanifelisha na wewe. Akaniambia kaza uzi utapita. Iko hivi, hata baadhi yenu ambao mko kwenye ofisi fulani, kuna mtu anawasumbua na mko wacha Mungu wawili watatu, mko hapo mnaishia tu kulalamika kwamba huyu mtu anatusumbua, huyu mtu anatusumbua. Ni ujinga. Mmepewa nguvu. Yaani ni rahisi namna hii. Kama atakubaliana na sisi tuendelee kufanya kazi ya Mungu kwa uhuru, huyo mtu abaki. Ila kama ni vinginevyo, Bwana muondoe. Nyie si ni mashahidi, kuna wakati unaomba ruhusa kwenda kuabudu, bosi anakukatalia. Ni simple tu. Huyo bosi akubaliane na Bwana, ibada iendelee. Kama hakubaliane naye, aende eneo lingine. Maeneo yako mengi ambayo hayana huo mgogoro. Na ipo kwenye Biblia kabisa. Amin, amin nawaambie, wawili wenu watakapopatana jambo, mimi nipo katikati yao. Shida ni kwamba nakwambia usiongeze idadi ya watu, maana kuna wengine sharti ya maombi inatakiwa mpatane. Sasa mmeenda wengi kwenye kupatana pale, mnaomba, mwingine anasema mmevuruga. Kubalianeni wote kwamba Bwana, sasa ibada yako imeingiliwa hapa. Hamisha mtu ili ibada yako ifanye nini? Iendelee. Kabisa. Mmoja nilimface, maana ni mtani wangu, ni Mchaga. Niliwaambia anasumbua sumbua watu kwenye ibada hapo. Tukakutana, nikamsalimia, nikamwambia Bwana, sasa sikiliza. Usipowaruhusu watu waende ibada, unarudi Moshi. Akaniambia hamna bwana, kuna taratibu za kazi sio na nini. Nikamwambia ni kweli zipo. Siku nyingine wanachapa kazi vizuri na uaminifu. Siku moja tu akaniambia, sasa unajua tukishawaruhusu kila mmoja ataomba siku yake. Unasikia hiyo kauli hiyo eh? Kila mmoja ataomba siku yake. Nikamwambia sikia, nakwambia kutoka moyoni, wape ruhusa wakasali. Kama umenielewa fanya, kama hujanielewa kamuulize Farao. Alipata mtikisiko wa kutosha kabisa. Nakumbuka mwenyewe akamtuma mmoja wapo kati ya wale washiriki, akamwambia nendeni mkamwambie pastor, kuna jambo moja Bwana akinitendea nitamtumikia Bwana. Alikuwa ametishiwa kufukuzwa pale. Lakini baada ya kusema Bwana akinitendea, kumbe anamuomba Mungu kwamba Mungu nisaidie nibaki. Na agano lake na Mungu ilikuwa ni hili: ukinirudisha nikapona kwenye hii skendo, nitawaachilia watu wako kuabudu wewe Mungu wa mbinguni. Baada ya pale wale watu wanasali kwa raha zao. Na mimi siwaelewi mnaohama mitaa kwa sababu ya wachawi. Eti unatoka area C unaenda Nkuhungu. Ukiulizwa unasema kule kuna wachawi sana. Hivi kati ya wewe na wao nani mkubwa? Unatakiwa uhamishe wao, ndio wahame. Waseme hapa hapafai tena. Wanajadiliana wenyewe, wasema bwana tusihamie hapa karibu. Hata Chamwino ni karibu, twende Mpwapwa kabisa. Na wakifika Mpwapwa wakutane tena na mcha Mungu mwingine awafurumue tena, washike adabu. Haleluya. Naomba tusimame. Roho ya maombi ni kitu muhimu sana. Naomba watu wote mje hapa mbele. Na leo tunamwomba Bwana tupatie roho ya maombi. Sogea hapa mbele. Roho ya maombi. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, moyo wangu Takaswa na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Naomba wazee wa kanisa wawili washike box letu la maombi waje nalo hapa mbele. Wazee wa kanisa wawili washike ile box la maombi waje nalo hapa mbele. Wakati wanakuja niseme hili. Unapoamua kutenga muda kwa ajili ya maombi, kuna vitu hivi vinaweza kutokea, usije ukashangaa. Ndio maana nikawaita ili tuweze kuomba kwa ajili ya kupata roho ya maombi. Haleluya. Hii ni ahadi ya Mungu ambayo nilitaka niweze kuisoma wakati watoto wa Mungu mmefika hapa mbele. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea, usije ukavishangaa. Zekaria 12 fungu la 10 anasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Haleluya. Ni roho ya neema na kuomba. Kwa nini? Usiposhushiwa neema, Mungu akiangalia madhaifu yako, roho ya maombi haiji. Kwa hiyo inabidi akupe neema kwanza na roho ya maombi inashuka. Anasema, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanao wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Maana yake ni kwamba unapofunguliwa macho ya kiroho utaona kile ambacho Yesu alikifanya msalabani kwa ajili yako. Lakini zingatia hili, ukipanga ratiba ya maombi unaweza ukashangaa umepanga kuamka saa 9 ukaletewa roho ya usingizi, ukajikuta unakuja kuamka saa 11. Usipokuwa na akili ya kiroho utaishi kwa hatia siku nzima. Nilipanga niamke saa 9 ikashindikana, Mungu ananionaje? Sasa mbinu nayokupa ni hii. Hiyo saa utakayoamka hiyo hiyo omba mpaka shetani ashike adabu akuachilie saa 9. Haleluya. Haleluya. Mimi nikutana na mtu kabisa ambaye ndio kazi yake anafanya kwenye makanisa. Hivyo tu. Yaani wakati ibada inaanza anafanya tu. Watu wanalala karibia nusu. Siku ambayo tumekutana ni siku na mimi nimeenda kuhubiri hapo. Wakati naongea na mimi nikashtuka. Mbona upande wa kulia karibia nusu watu wote wamelala? Pale pale nikasema tusimame tuombe. Tukafanya maombi. Watu wakawa active. Si ndio baadaye anakuja ofisini. Na sio kwamba eti ni mtu wa mbali. Yuko hapo hapo kanisani tu vizuri. Anakuja ofisini anasema, mchungaji, nimekuja kuungama. Tukachoma vitu vyake pale. Lakini yupo kanisani, mkiimba nyimbo za Kristo na yeye anafanya nini? Anaimba. Lakini ile saa ikifika tu anajua hili neno hili. Tena mwenyewe ananisimulia anasema, muulize mzee fulani, kuna siku aliniita nje akaniambia, mbona nakuona unafanya? Anasema nikamwambia tu nilikuwa natoa vumbi mkononi. Roho ya maombi Bwana atupatie leo. Tafuta nafasi nzuri, piga magoti. Ukiwa umepiga magoti na kuachia sekunde chache, mwambie Yesu kile unachokiona unapopanga kuomba. Mara nyingi ni shambulio gani unalolipata? Je, ni usingizi au ni mawazo yanakuja ambayo sio ya kawaida, au ni kuona vitu vya kuomba vimepotea? Ukiwa umefumba macho sasa hivi, mwambie Yesu hicho ambacho unataka kiondoke wakati wa maombi, na Bwana atakiondoa.
Baba, asante kwa maombi ya moyoni. Asante kwa programu ile ya awali ambayo maombi yalifanyika kabla hatujaanza somo. Asante kwa maombi ambayo wazee wa kanisa wanafanya mioyoni mwao kwa ajili ya kile ambacho kimeandikwa. Lakini nakusihi kila mmoja ambaye ameshiriki ibada ya leo, iwe ni hapa moja kwa moja au ni kwa njia ya mtandao, mpe roho ya maombi. Vile vitu ambavyo vinavuruga vuruga wakati akiomba vinavuruga vuruga, leo vyote tunaviteketeza kwa jina la Yesu. Visiwepo tena. Aongee na wewe kwa uhuru. Ninakutukuza maana wote ambao ni wagonjwa utawagusa kwa mkono wako. Na sasa tunapoimba fungu la wimbo huu, Baba, liwe ni ombi la kila mtu na ukamtimizie. Na tukilimaliza fungu hili moja, tutanyanyuka magotini kwa imani. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Amen. Bwana wabariki, aendelee kuwa nanyi kwa jina la Yesu. Amen.